Mimi nimeagiza mzigo tangu mwezi wa jana, lakini umeagiza mzigo juzi juzi tu na naona vijana washakuletea mzigo wako.
Kwani wewe unaagizisha mizigo na kampuni gani?
Si hizi za siku zote.
Sasa hivi tunasafirisha mizigo na kampuni ya Alnea Continental Express.
Arinea Continental Express.
Yaani kutoka China mpaka Tanzania ni siku 5 mpaka 7 kwa njia ya anga. Na isitoshe ukiwa na mzigo special ni siku 14.
Sasa hao wanapatikana wapi?
Hawa watu bwana wanapatikana Mnazi Mmoja, jengo la City Mall. We bwana ujue utagombana na watu. Yaani mzigo wa Krismasi wa kuletea sikukuu ya Eid utapigwa.
Hao nawataka hao.
Twende. Alnea Continental Express, huduma tunazotoa: tunasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, wanunuzi wa bidhaa mbalimbali kutoka China, wazalishaji na wasambazaji wa Alnea A4 Papers. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba au tembelea katika peji yetu ya Instagram Alnea Continental, au unaweza kutembelea jengo la City Mall, floor namba 1, ofisi F1.
Baba na mdogo wangu, nyinyi ndio watu wa kunipa faraja mimi. Lakini sasa nyinyi mkiwa kwenye hali kama hiyo, hebu niambie mimi nitakuwa kwenye hali gani wazazi wangu? Mdogo wangu, mimi nategemea kwamba wewe ndio wa kunipa mimi faraja, wa kunitoa kwenye hii hali. Lakini sasa wewe pia unalia, hata wewe mdogo wangu. Baba, hii ni mipango ya Mungu. Ifike sehemu mzee wangu pokee. Mimi nawategemea nyinyi. Mtoka kwenye hali gani sasa kama nyinyi mtakuwa mko hivyo?
Inatosha. Inatosha sana mwanangu. Si kitu chepesi kama unavyodhani. Kupoteza mkono na mguu kwa wakati mmoja lazima iniumize. Tegemezi langu ni wewe mwanangu. Ulikuwa ukipambana kila wiki, kinachopatikana unaleta. Sina kazi mimi, nipo hapo, najua matatizo yangu. Sasa leo hii haiwezi kuwa nyepesi hivyo. Mungu umeniweza katika hili ya Rabbi. Ambayo zaidi wale mabwana wapo kimya mpaka sasa hivi. Wiki ya pili hii mpaka umeruhusiwa kutoka hospitali. Hatujaona simu yao, hawajapiga simu. Zaidi zaidi jana kuna mmoja sijui ndo dereva sijui nani kanipigia simu ya kuniuliza sijui unaendeleaje. Masiku yamepita wapo kimya. Tayari tumepata hasara kubwa hiyo kwa uzembe wa udereva wake wa kijinga. Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, haki yako haiwezi kupotea. Umedhurumiwa. Mimi kama babako nitapambana usiku na mchana kuhakikisha mwanangu unarudisha furaha yako.
Mume wangu, yaani mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana mpaka umepoteza nuru ya sura yako?
Mke wangu, mimi naona hili ambalo limetokea limeenda kuharibu kabisa mwelekeo wa maisha yetu hapa ndani. Mke wangu, hakuna kilichobaki sasa hivi zaidi ya wewe kuniombea dua tu. Nitakuwa na furaha na lipi? Nitapata wapi amani ya kuzungumza kama nilivyokuwa nazungumza awali? Nitapata wapi furaha mke wangu ya kuwa kama nilivyokuwa mwanzo? Hapa napokuambia mke wangu, kila kitu kimeharibika. Marafiki zangu wewe shahidi, nilikuwa nawapigia simu hawapokei. Bosi nilikuwa nampigia simu hapokei. Nimeenda ofisini, hapo naponiona mke wangu nimeshafukuzwa kazi. Na tatizo lote lililotokea, bosi ndo kanidondosha mimi msala kwa sababu amedai kuwa ni uzembe wangu kwa ile ajali iliyotokea. Wakati mke wangu wewe mwenyewe shahidi, nilikuwa nazungumza naye hadi kwenye simu, namsisitiza juu ya mapungufu ya gari yake kwamba ilikuwa na changamoto ya silinda, ilikuwa inasumbua.
Mke wangu, ile gari breki ilikuwa haishiki vizuri. Kuna wakati unashika breki hapo unaenda kusimamisha gari linasimama kule mita 10. Ni kitu ambacho sio kizuri.
Samahani mume wangu. Mimi ninachojua kila gari lina bima na ile ilikuwa ofisi yako. Kwa unataka kuniambia lile gari lako lilikuwa halina bima?
Mke wangu, ile gari haikuwa na bima. Bima yake iliisha muda mrefu kidogo, kama miezi 3 nyuma. Na hayo yote mimi nilikuwa namsumbua sana bosi wangu, lakini alikuwa ni mtu wa kunikwepa kwepa tu. Na nilikuwa sina jinsi mke wangu, nisingeweza kususa gari kwa sababu gari ndio inatupa riziki za kuishi kila siku hapa nyumbani. Niliendelea tu kufanya kazi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu hivyo katika ugumu ambao nilikuwa napitia. Lakini sasa hivi hatambui chochote. Hapo napokuambia mke wangu, kila kitu ambacho kinaendelea amenirushia mimi ndo sababu. Na hata ile gari ambayo nilikuwa nao mimi ameshaiuza. Hii inaonyesha zaidi kwamba mimi hanihitaji tena na hayupo tayari kunisaidia katika hili ambalo limetokea.
Mume wangu, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na kila lenye kheri ndani yake kuna shari. Pia Mwenyezi Mungu ana makusudio yake kutupitisha mimi na wewe kwenye njia hii. Basi jua mbele yetu kuna kheri kuliko hapa tulipofikia sasa hivi. Mimi ninachokusihi mume wangu, kuwa na subira, kwani subira yavuta kheri kila siku. Najua unayopitia kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, hususani kuniangalia mimi mkeo pamoja na watoto wako. Lakini na imani Allah atakuvusha mume wangu.
Amin, inshallah.
Na mimi hapa kama mkeo sitokuacha mrema peke yako, tutakuwa bega kwa bega. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Basi ndio wewe happy ukiwa hivyo, mimi unanichanganya.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa bebe yangu.
Unajua mwanangu, hauko sawa. Tangu nimekuja hapa na kuona kabisa wewe haupo sawa. Mbona ni jambo la kawaida sana hili? Kwani ulipenda litokea ajali?
Baba, najua ajali ni bahati mbaya, lakini kweli toka ile jambo litokee mimi siko sawa babangu. Najiona kama niko peke yangu tu, kila mtu ananiacha kabisa na ananikimbia katika hili.
Bembe, binadamu ndivyo walivyo. Binadamu watakukimbilia kwenye mambo ya furaha tu. Wakati mwingine kwenye shida huwezi kuwaona.
Yaani baba, huwezi kuamini, marafiki zangu wote ambao niko nao kazini, kila nikiwapigia simu sasa hivi hawaonyeshi ushirikiano wote katika hili. Na sio hao tu, nimempigia bosi zaidi ya mara 3. Sasa hivi ameshani block kabisa.
Wala usiwe na shaka katika hili kwamba wafanyakazi wenzako wanaweza kukuacha, bosi wako anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha wewe. Sawa? Kwa sababu wewe hukupanga ufanye ajali kwa makusudi. Ni bahati mbaya tu. Hapa la msingi labda tujue tunaweza kushirikiana nao vipi watu ambao wamepata virema na wengine kupata matatizo.
Kitu kingine baba, hakuna dalili yoyote ya mwanga katika hili. Katika watoto ambao walipata ajali, anayeonyesha ushirikiano ni mmoja tu. Na leo hii ninavyokuambia, kuna mzee kanipigia simu kaniuliza mara 3, wewe ndio uliomjeruhi mwanangu? Nikasema ndiyo, mara 3, na akasema asante. Tafsiri yake ni ishara mbaya katika hili baba. Tunafanyaje mzee wangu?
Hapana, hata ungekuwa wewe kwamba unapomuona mwanao yuko katika hali hiyo, basi lazima kuna vitu ambavyo vinakuingia. Mimi niseme kwamba wewe usiwe na shaka. Nadhani kwamba ofisini umekutenga, sijui bosi wako amekutenga. Mungu yupo na mimi baba yako nipo. Tutamaliza. Kikubwa ni kufanya ushirikiano nao tu wa watu ambao walipata shida, ili tujue tunaanzia wapi ili kushirikiana nao pamoja. Huyu mwingine anasema anaonyesha ushirikiano, basi sawa. Basi tumtafute huyu mwingine ambaye huyu anasema babake amekupigia simu, namba zake si unazo?
Namba zake ninazo.
Naomba nipatie, mimi nitaongea naye kiutu uzima. Then baada hapo tujue tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Kila kitu kitakaa sawa kwa sababu hii ni traffic case. Umesikia? Na kilichotokea kwamba gari imefeli breki, sio kusudi lako wewe. Si umeelewa? Na umepimwa, umeonekana kwamba huna kilevi chochote. Ni swala la kawaida. Wala usio na shaka. Umesikia? Mahakama inatenda haki mwanangu. Nipe hiyo namba hiyo mzee alikupigia.
Vitu vidogo tu. Sasa na wewe sio ndio unabeba kichwani, unakuwa unatembea, unakuwa na mawazo, una nini? Hapana. Una familia, una mke, una watoto wanakutegemea. Sasa ukianza kuchanganyikiwa wewe, huyu mkeo atachanganyikiwa mara mbili yake.
Tatizo
Na itakwenda mpaka kwa watoto pia.
baba, naogopa kuishi na watu kwa machuki. Mimi najua tu.
Hapana, sasa hii wewe umezamiria. Mahakama itaamua, wala usio na hofu.
Karibuni, samahani, sijui niwasaidie nini, mimi ni mtu wa jikoni.
Na nisaidie supu ya kongoro na ndizi mbili za mchemsho. Usisahau pilipili pamoja na limao mbili.
Unasikia ndugu yangu, tuna mazungumzo kidogo, tutakuita baadaye.
Mtu wa, au niite mtu wa vinywaji?
Hapana, tutakuita baadaye. Ah, asante.
Ndio mzee mwenzangu. Kama nilivyokupigia simu kwamba nina mazungumzo na wewe kidogo kuhusiana na tukio lililotokea. Nimekuja na kijana wangu.
Aha, ndo huyu.
Ndio.
Ndo wewe.
Ndio.
Wewe ndo umemgonga kijana wangu.
Ni bahati mbaya ilitokea.
Ndo wewe ambaye umesababisha kijana wangu amepata ulemavu wa kudumu, hana mkono na mguu. Ndo wewe. Ndo wewe dereva uliokuwa bora ambao unaingia barabarani na mawazo mpaka unasababisha mtu kumpa kilema cha kudumu.
Mzee mwenzangu.
Nashukuru sana kukufahamu. Haya, nawasikiliza, mnasemaje?
Mzee mwenzangu. Sawa. Sisi tumekuja hapa kwa nia njema tu na kubwa, kwa sababu najua sasa hivi kipindi gani ambacho unapitia. Najua kabisa kipindi gani ambacho mwanao pia anapitia. Inawezekana alikuwa ni msaada mkubwa kwako, ni msaada mkubwa kwenye familia yenu, lakini lishatokea hili. Hii ni ajali kama ajali nyingine, ni ajali za barabarani tu, ambao kuna watu wanagongwa, wengine wanapoteza maisha. Afadhali ya mwanao amepoteza viungo viwili, mkono na mguu. Yaani sisi nitaka niliekeje mzee mwenzangu?
Afadhali mtu amepoteza mkono na mguu, unasema afadhali. Hivi unaelewa maisha yake ataishi namna gani? Mkono na mguu, unapoteza kiungo katika ajali, alafu unaniambia musi kabisa kwamba afadhali mwanao amepoteza mkono na mguu. Are you serious?
Okay, basi samahani, naomba nirejee kwenye kauli nzuri. Kwa bahati nzuri ama mbaya, mwanao amepoteza viungo, mkono na mguu. Lakini okay, hiyo imekwisha pita. Sisi tumekuja hapa na jambo dogo sana. Tunataka kidogo tujaribu kuangalia kwa namna gani kwamba tunaweza kusapoti kwenye kipindi hiki kigumu kwako. Kwa tukasema tutajichanga changa mimi na kijana wangu tupate fedha kidogo tukuletee mzee wangu wakati anajiuguza, basi mjaribu kukava masuala ya hospitali, then hata masuala ya chakula. Kwa hiyo tuna shilingi milioni 3 ambayo tumekuja nayo hapa, ninayo. Nataka nikukabidhi mzee mwenzangu ili kidogo upunguze machungu.
Hivi wewe ni punguani kiasi gani bwana?
Naam. Kwa nini unaniambia?
Kwa sababu nimekuona ni kama mtu mwenye akili, kumbe huna akili kama mwanao.
Hapana.
Hivi sio kukutusi kwa sababu huna akili.
Huko unanitusi. Mzee mwenzangu unanitusi.
Hapana bana, hapana, huwezi kuniambia hivyo.
Jambo hili lishatokea.
Kijana wangu amepata ajali, amekatwa mkono na mguu.
Mzee.
Wewe unakuja tena unazidi kuniongezea machungu, unaniambia una shilingi milioni 3.
Ndogo.
Mimi nikupe wewe milioni 3, alafu huyu mwanao nimkate mkono na mguu. Uone kama milioni 3 ina thamani zaidi ya mkono na mguu. Nikupe wewe mimi milioni 3, alafu yeye nimkate mkono na mguu.
Sijasema kwamba milioni 3 ina thamani hiyo. Nimesemaje kwamba milioni 3 iweze kusaidia hapa kipindi ambacho nyie watu wanajiuguza ndugu yangu. Umesikia?
Saidia ndugu yangu.
Hii ni ajali tu. Wangapi wanagonga wanakimbia? Sasa anagonga anakimbia, lakini mwanangu kaonesha utu, kasimama, amemsaidia. Kuna ubaya gani jamani? Kuna ubaya?
Okay, nimependa aina ya mazungumzo yako kwa sababu unaleta mzaha katika vitu vya msingi. Hii kesi inakwenda mahakamani, hatuwezi kuongea hapa, haki itatenda.
No, sikia. Sawa, peleka mahakamani.
Mwanangu amekatwa mkono na mguu, sawa sawa sawa, ni sawa, naipeleka mahakamani.
No, no, hapana. Hii ni traffic kesi. Traffic kesi kama kesi zingine. Hakuna mpumbavu wewe. Sikia.
Jahilun jahila, naipeleka mahakamani.
Nasemaje? Nenda mahakamani.
Sawa sawa, sawa sawa
Basi tukutane mahakamani. Acha tukutane mahakamani. Hii ni traffic case, wala usiogope.
sawa
Wala usiogope. Yaani yule kwanza angekuwa amekufa, yule faini yake ilikuwa shilingi 20,000.
sawa, hamna shida.
Kuna ubaya gani bwana?
Si traffic kesi, traffic kesi naipeleka mahakamani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Pumbavu nini nini nini?
Wewe ndo mzee.
Kwani wewe nini?
Wewe unatakaje?
Wewe unavyotaka mimi nataka hivyo, subiri.
Wewe unatakaje?
Kwani wewe nini?
Mwawache.
Wacha bwana. Wewe kitu gani bwana?
Kitu gani ni wewe? Wewe unakuwa kama mtu mgumu tu.
Unakuwa mpumbavu bwana.
Hujielewi. Wewe hujielewi.
Mwanangu kakatwa mkono na mguu unaniambia milioni 3.
Ubaya uko wapi? Ubaya uko wapi?
Naenda mahakamani.
Nenda mahakamani mjinga wewe.
Mahakamani hakuna mtu anayekuogopa bwana. Tunaongea kistaarabu, unaleta ujinga ujinga wako hapa wewe. Wewe vipi bwana wewe? Mtu mpumbavu kabisa kama wewe.
Lakini baba, ukimwambia ende mahakamani mambo yatakuwa makubwa.
Nasemaje? Aende mahakamani naweka wakili. Wala usio na shaka. Naweka wakili mimi. Wewe vipi bwana? Kitu gani kibaya nimeshaongea mimi? Kitu gani kibaya nilichokiongea mimi hapa? Katika hali ya kawaida yule mzee anaonekana kabisa haiko sawa. Inawezekana yule kijana alikuwa tegemeo kwenye familia. Sio leo. Hata ningekuwa mimi ningechanganyikiwa. Okay. Niache siku mbili tatu, mimi nitajua jinsi gani cha kufanya.
Sawa baba, nisaidie kwa sababu ili jambo linaninyima hata amani ya kufanya mambo yangu.
Wala usiwe na shaka, jambo lako ni jambo langu mimi. Siwezi nikakuacha mwanangu kaangamia alafu mimi nikabaki tu naangalia. Sawa? Na ndio maana nikasema mimi hili jambo nitalishikilia mwanzo mwisho.
Sawa baba.
Atakaa sawa tu mzee. Yeye si amekataa milioni 3. Acha nichanganue kidogo, nitakupa jibu siku mbili hizi tatu. Sawa?
Sawa mzee, nimekuelewa.
Haya, wewe kuwa na amani. Naomba nisalimie wajukuu zangu nyumbani.
Haya baba.
Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Tena waambie siku mbili tatu hizi kati ya Jumamosi na Jumapili naweza nikaja.
Karibu.
Sawa?
Sawa baba.
Haya, chochote kukupigia simu nipigie pia na mimi.
Sawa baba.
Haya, nyumbani. Wala usiwe mnyonge.
Haya. Sawa.
Jambo la kawaida hii. Traffic kesi bwana, watu wanagonga wanakimbia.
Hamna shida.
Itakuwa wewe tumeenda kumsaidia.
Hamna shida.
Haya kijana.
Haya.
Vipi mume wangu? Amekubali?
Mke wangu, yule mzee amekataa pesa.
Wewe amekataa? Yaani kaikataa milioni 3.
Amekataa na kudai kuwa viungo vya mwanae havina thamani ya milioni 3. Na amediriki kusema kama ni rahisi mimi nikate viungo vyangu alafu yeye anipe milioni 3. Hebu niambie mke wangu.
Haki ya Mungu. Kumbe kuna wazee, kuna muda akili zao zina kama zinaruka. Hivyo mzee ana akili kweli? Ajali ngapi zinatokea na tunaziona barabarani? Watu wanafanya ajali na kuondoka. Wanakimbia kabisa wanatokomea. Hawaachi kitu chochote cha ushahidi. Wao umekubali kujishusha, ukaonyesha thamani ya utu, bado haoni utu wako. Kama vipi bwana? Achana naye. Usimpelekee milioni 3 wala mguu wako usiende nyumbani kwake.
Hapana mke wangu. Pamoja na mapungufu ya gari ambayo nilikuwa naiendesha, lakini pia na mimi ni muhusika wa hii ajali. Mimi sipendi niishi na watu alafu tukawa tuna vinyongo mke wangu. Ninachokipambania mimi sasa hivi ni amani, tuishi kwa furaha.
Yaani mume wangu usichokijua, hivyo unavyojishusha ndo mtu anakuona we hauna akili punguani. Na hivyo ulivyoenda kumwambia pesa uliokuwa nayo ndo anakuona kabisa bwege, una uwezo wa kutafuta kiasi chochote zaidi ya hiko. Achana naye jamani, kwani ulimgonga yeye, umemgonga mtoto wake?
Nimemgonga mtoto?
Basi mwache.
Hapana mke wangu. Mimi natamani niishi na kila mtu vizuri. Ndio maana napambana kulimaliza hili katika hali ambayo ni ya kuelewana, ili kesho na kesho kutwa tuweze kusalimiana mke wangu. Na baba ameniahidi kulifanyia kazi hili na ameomba nimpe muda kidogo tu atafute njia kwenda kuzungumza naye tena kwa wakati mwingine.
Kama baba mkwe anaingilia hili swala na imani litaisha. Pia na mimi umenipa maneno fulani, moyo wangu umekuwa kama una ganzi. Ni kweli bwana, mtu kapoteza viungo na sio kuku yule. Mimi nakuombea dua mume wangu liishi salama tu.
Unajua mke wangu, hakuna kitu kizuri kama kuishi na kila mtu vizuri, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anayejua kesho yake. Nenda kuta kesho akawa msaada kwetu, akawa msaada kwa mwanetu, watoto wake akawa msaada kwa watoto wetu.
Ni kweli baby. Sina budi kusikiliza mume wangu. Alafu nimekumbuka. Hivi unajua kama mtoto wetu Nasri Mwenyezi Mungu kamjalia kwenye mtihani wake huu kashika nafasi ya kwanza.
Usiniambie bwana. Ah?
Sasa acha huyo.
Ah.
Yule mtoto wako akili mbili.
Ah.
Mama yangu Chudi.
Ah.
Mimi sijaamini.
Ah.
Eti kama mtu wa tatu.
Ah! Mbona kwenye majonzi unataka kunipa furaha wanangu?
Bwana hata useme wewe.
Na nilikwambia mimi wanangu wote lazima wafuate akili yangu, ukorofi na utundu utundu wa kuiga mamao.
Mzee mwenzangu, kwanza sina budi kukupongeza kwa hali tulioachana juzi na leo hii ukakubali kunipokea kuja hapa nyumbani kwako ili tuweze kuzungumza. Hilo ni jambo la msingi sana na ni jambo la busara. Kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi naomba radhi sana kwa sababu najua hatukuachana vizuri siku ile. Hatukuachana vizuri kwa sababu mwenzangu ulikuwa na tempo sana, na najua tempo yako ilikuja kwa sababu gani. Hata ningekuwa mimi lazima ningekuwa katika hali kama ya kwako. Kwa hiyo naendelea tena kuomba msamaha, naomba unisamehe ndugu yangu. Kwanza ili niendelee na mambo yangu mengine, naomba ulizie msamaha wangu.
Hivi kweli hata ungekuwa wewe supu, yani kikao supu, nataja supu, mnamfukuza mhudumu supu ya shilingi 500.
Unajua siku ile mimi, sikia sasa.
Yaani tuseme pale mmeninyima hata supu.
Mimi najua siku ile sikujua kama unamaanisha labda umekuja una njaa, umekuja katika hali gani. Kwa nilijua.
Sina njaa lakini uungwana, mfano hapa twende ndani ukale.
Hapana.
Twende ndani.
Tumalize kwanza ndugu yangu.
Sinataka nikuonyeshe uungwana wangu. Nimekwambia karibu ndani unakataa. Twende ukale alafu tuje tuongee ukiwa umeshiba.
Hapana. Mimi mzee wangu, mimi sikujua kama labda wewe mzee wangu siku labda ulikuwa na njaa kiasi hicho.
Nimekusamehe mimi. Yale wala sio maswala.
Sawa.
Nimekusamehe, tuongee kiume, twende kwenye pointi.
Sawa. Sasa tunakwenda kwenye point.
Hali ya hewa hii, twende kwenye pointi.
Siku ile tuliongea kwamba mwafaka wangu nilikuwa na shilingi milioni 3. Na ile wewe ukainyambua nyambua hukuiafiki. Lakini leo katika kujitafuta tafuta kidogo nikaongezea moja. Kwa hiyo imekuwa milioni hizo 4. Nikasema hii mzee mwenzangu nadhani tutaongea vizuri. Sasa niambie, nikutumie kwa lipa namba, nikutumie kwenye akaunti ya benki kama una akaunti unaweza kanipa vyovyote unavyotaka wewe, au la kama una kijana basi niongezee naye ili twende kwa wakala ili nimkabidhi huo mzigo.
Na mtu wa wapi huyo kijana? Kijana naye mmoja tayari mshammenya, mmemkata mkono na mguu. Haya ataendaje huko kwa wakala? Au ni mtoe anarukaruka hivi kasha ulinsoka? Au ni mtoe awe anarukaruka kama kangaroo? Unakuja unazungumza vitu vya kijinga mshikaji wangu.
Hapana mzee wangu, labda nikwambie, ndio maana Waswahili wanasema kwamba hujafa hujaumbika. Pale sasa ndio kapata umbo lake halisi.
Mimi nirudi pale pale sasa.
Ndio.
Kwa nini ili umbo halisi tusimpe mwanao? Tukamkata mkono na mguu, alafu mimi nikatoa milioni 4. Mimi sio maskini. Hivi unadhani kijana wangu ataishi vipi? Hapa alikuwa ni mfanyakazi wa kiwanda cha mashine ya matofali. Anafyatua matofali, anabeba mwenyewe kwa nguvu zake. Sasa hivi mmemkata mkono na mguu. Tofali anaweza kubeba kwa mkono mmoja na mguu mmoja. Alafu unakuja unaniambia nimeongeza milioni 1. Wewe punguani ujue wewe.
Mimi naendelea kusema tu mzee wangu, hii yote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alipanga kukusudia kufanya ajali kama ile pale. Ajali imetokea barabarani. Wangapi wanapoteza maisha huko, wanarudia tena. Mimi hichi kiasi ninachokitoa sio kwamba labda nakifidia kwamba labda kitakuja kumrudisha mguu au mkono mtoto wako. Hapana, nimetoa tu kwa ajili mnajili kwamba hali ya sasa hivi iweze kuwa kizikizi kidogo. Najua kitoshi.
Umesema una bei gani?
Na milioni 4 sasa hivi. Mara kwanza silikuwa 3 umekataa, nimeweka moja nimeongeza.
Haya mkeo yupo?
Ya mke wangu yupo.
Kamnunulie chupi za milioni 4 mpe avae.
Hayo matusi.
Kanunue nguo za ndani za milioni 4 avae.
Hayo matusi unaoleta wewe.
Wewe unakuja unamtukana bwana watu.
Wewe kwa nini sasa unakuwa unakosa busara?
Tu upumbavu wako bwana.
Kwa nini unakosa kuwa busara?
Busara gani unaongea vitu ufikiri?
Mimi nakwambia huko mahakamani kuna kupoteza muda wako bure.
Tuliache, tuachie jamhuri. Tuachie jamhuri jambo
Sio tuachie jamhuri, kumbe unamwachia Mungu, baadaye mnaenda kuachia waganga, ndio mnavyokuwa nyinyi.
ili lipo kwenye jamhuri. Wewe hiyo milioni 4 ambayo unaiona nyingi, utatoa zaidi ya hiyo milioni 4. Utaitoa.
Nikwambie mzee mwenzangu, ili wewe unajidanganya.
Sawa.
Mimi nakwambia unajidanganya.
Sawa sawa.
Hii milioni 4 utakuja kuitafuta kwa magoti, utakuja kuifuata.
Mie nikupigie magoti?
Mimi nakwambia. Wallahi nakwambia mimi.
Asubutu.
Ndugu yangu, chukua milioni 4 hii.
Sichukui fedha hiyo. Haina maslahi.
Wewe unategemea nini?
Hapa tuongee biashara sasa.
Labda nikwambia unategemea nini?
Hailipi.
Yaani huyu mwanao unataka kumfanya biashara?
Hapo si unakuja kama unanunua. Yaani unanunua mguu na mkono wa mwanangu kwa milioni 4, mkono milioni 2, mguu milioni 2. Ndio biashara, umeleta biashara. Umepanda dau sasa, badala ya milioni 3 umekuja na moja zimekuwa 4 na kuuzia mguu kwa milioni 4.
Mzee, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Wahenga wanasema kwamba mtu unapozidi kuwa mkubwa basi akili zako zinakoma, lakini wewe unazidi kuwa mdogo. Akili zinazidi kuwa ndogo kwa nini?
Okay, sawa. Wewe tukana tena leo.
Kwa nini unakuwa sijui niseme mlemavu wa hiyo akili, ulemavu wa akili hiyo. Unashindwa kutoa hela.
Alafu leo mwanao hayupo wa kugombelezea.
Unakataa pesa.
Nitakufunda humu ndani, hakuna mtu ambaye atakaye kugombelezea, na nitachukua magunia ya mkaa nitakuchoma kupoteza ushahidi kama yule mshtakiwa wa Kigamboni.
Umemwona sasa yuko wapi?
Hiyo sasa sijui hiyo.
Umeona sasa hivi kwaje?
Wewe endelea kutiatia mdomo hapo.
Haya, sawa. Mimi ni maana kuache.
Sawa.
Sawa.
Chukua milioni 4 yako.
Na mimi nasemaje?
Kanunue boxer uvae kama mkeo anazo nguo za ndani. Kanunue wewe pia za milioni 4.
Sasa kama kuna kitu ambacho umekisahau nakukumbusha. Hii ni traffic case.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kuna sheria zake, kuna kanuni zake, kuna adhabu zake. Mara nyingi inakuwa ni faini tu. Na siku zote faini haizidi milioni 4.
Okay. Sawa.
Sawa.
Si hujui sheria?
Wewe ndio unajua sheria.
Hujui sheria wewe. Ngoja nikufundishe sheria ukubwani alafu utaelewa kidogo kidogo. Hujui sheria wewe.
Sawa.
Ndio maana unaropoka ujinga wako.
Ila wewe hujui utu.
Sawa.
Kuna sehemu ya kutumia kanuni, kuna sehemu ya kutumia busara. Umesikia? Wewe unataka kutumia kanuni, busara huhitaji.
Wakati getini mmeweka mabaunsa, alafu nitumie kanuni.
Mabouncer, umeingia hujaingia?
Toa mabaunsa uone.
Umeingia hujaingia?
Toa mabaunsa wako mjinga wewe.
Basi fresh, tukutane mahakamani.
Ba toka bwana. Sawa, tukutane mahakamani. Yaani kesi inatamba hii, niko kwenye 18 alafu nimepigwa ngwara. Yaani nadeka kwenye penalty box. Hii yani unatakiwa uje mikono nyuma. Tena ikiwezekana uje na mkeo. So unakuja peke yako, mkeo ndo aje kuzungumza na mimi kwa maneno laini. Memkata mwanangu mkono na mguu. Alafu tuna milioni 4 tu. Pumbavu. You bastard.
Mume wangu amekataa hadi milioni 4.
Ndiyo mke wangu. Amekataa na anataka fidia milioni 25.
Nini?
Na hapa napokuambia ina maana kesi iko mahakamani. Na mawakili pamoja na wasimamizi wa kesi yake wote nao wanataka milioni 5.
Unasemaje?
Tafsiri yake kwamba jumla tunadaiwa milioni 30 kama ikitokea ameshinda kesi. Na dalili zote zinaonyesha sisi hatuna pesa nyingine zaidi ya hii nyumba, na maana tutauza nyumba mke wangu, tutakuwa na nyumba tena.
Mume wangu, toa hofu. Wasiwasi wako ndio utakao kuponza. Hii kesi tunashinda. Na bora hata alipeleka huko mahakamani. Huko mahakamani alipoenda ndo pazuri sana, kwa sababu sasa hivi tuna msimamizi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Huwaga hapendi haki ya mtu ipotee bure. Na imani kesi mume wangu tunashinda. Niko hapa mimi.
Mke wangu, tusijiamini sana. Hatupaswi kujiamini kama jinsi unavyojiamini wewe. Mambo ya kesi mke wangu ni kama mpira. Wakati mechi inaanza, hakuna mtu ambaye anajua matokeo nani atashinda. Vipi kama tukijiamini sana alafu mwisho wa siku yeye akashinda kesi?
Mume wangu, hakuna kujikatia tamaa mapema ili hali unapumua. Hii kesi imeshafika mahakamani, basi amini hakuna jasho litakaloanguka bila malipo. Kwanza tushukuru Mungu, kule alipoenda ndo mimi mwenyewe nilikuwa naomba afike. Daktari wetu Mama Samia Suluhu Hassan huwa hapendi haki ya mtu ipotee bure. Tutapata haki yetu mbele ya macho yetu tukisimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nakwambia mume wangu, cha umuhimu tu usikate tamaa. Yaani anapotaka kwenda na we mfate kwa nyuma. Haki ya Mungu, huyu baba atakuja kujutia. Nipo hapa. Unakuwa na mawazo mpaka unapoteza nuru ya mwili wako. Sasa ndo nini jamani? Alafu sweetheart, leo nimekuandalia maji fulani hivi, nimeikairiki fulani hivi. Nataka nije nikusinge mume wangu. Na nimekupikia chakula kile unachokipenda baby. Sasa utangulie ukaoge, ukitoka hapo nikusingesinge, alafu uende zako sebuleni uchague. Kula ndo ule au ule ndo ule tena.
Mimi ninavyojisikia mke wangu, mimi naona nile tu alafu ndo nile.
We. Basi sawa baby. Subiri nikakuandalie.
Nakupenda sana mke wangu.
Penda pia. Mume wangu anataka kula.
Unalia nini tena mwanangu? Unajua swala hili lazima ifike hatua ukubali. Wewe siku ya kwanza ndo mtu wa kwanza kutumotivate Kusema ni mipango ya Mungu, unatutengeneza katika hiyo psychology, kumbe ukiwa chumbani peke yako unalia. Sasa hii ni mbaya sana kwangu mwanangu. Shukuru Mungu.
Ningekuwa nalia kwa sababu ya hii. Leo baba nimetoka nje nikakutana na yule msichana wangu, aliponiona kwenye hali hii, kaniambia hataki tena, nahitaji kuwa na mtu wa design yangu mimi. Baba, kumbe kuna vitu ambavyo kwamba mimi nimevipoteza ambavyo hata jamii mimi haitaki.
Stop talking. Bonge bonge, hebu nisikilize nikwambie maneno ya busara. Wasichana wa kipindi hiki wengi wao wapo kwa ajili ya maslahi. Hakuna wanawake wa shida na raha. Hawa walikuwa zamani, enzi zetu ndo kulikuwa na hawa watu wa shida na raha. Sasa hivi ni waraha tu, shida ni wewe na familia yako. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu, wala sio sababu ya wewe kulia tena. Umestaajabisha sana. Yaani haya maumivu ya mkono na mguu hukulia hivyo kama maumivu ya kukataliwa. Huo ni udhaifu. Wewe ni hero, wewe ni strong. Wewe kauli yako unasema wewe ni mkombozi. Acha kesi iungurume mahakamani. Baada ya hapa, pesa tutakayoipata yeye atakuja kukuona wewe wa thamani. Nyama za kijana wangu, usimteke tena yeye.
Simtaki.
Tutatafuta mwanamke ambaye utamtongoza ukiwa katika hali hii. Mungu ameumba kila mtu, asikose mtu. Yaani hivyo hivyo ulivyo, kuna mtu atakupenda na utaanza naye maisha na atafurahia uwepo wako. Achana naye ambaye ameona una kasoro, kuna mtu atapenda hivyo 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 hivyo. Kila ulichokuwa nacho huwezi kukosa mtu wa kukupenda. Yaani wewe hujaikosea dunia, huna dhambi, huna kosa lolote. Usilie, usijisononeshe mwanangu. Pumzika, don't cry, don't cry. Pumzika. Sawa baba, pumzika mwanangu. Ngoja mimi nikakuandalia chakula, pumzika. Sawa eh? Au kupe shisha kidogo uvute vute. Eh? Sasa hivi utumii kabisa. Eh? Kidogo tu nikakutengenezee, nikuwekea hata ya bangi. Eh? Na sasa nitafute kitu chochote ambacho kitakulewesha kukuleta kwenye system za kawaida. Pumzika basi bwana, sawa? Usilie. Ah, wewe sasa hivi hebu mtengenezee mwenzio kofi basi. Ah, bwana wewe, haya mambo yashafika mahakamani. Juzi tulikuwa wote mahakamani. Mimi sasa hivi na wewe sitaki kugombana na wewe tena. Tuache jamhuri ifate mkondo wake. Ile jeuri na dharau zako tuache sasa, serikali iamue. Jambo liko mahakamani, unakuja nyumbani kutafuta nini bwana?
Hapana mzee wangu, mimi sijaja kwa hilo. Nimekuja na majonzi pia moyoni mwangu. Si umeelewa? Na majonzi pia moyoni mwangu. Juzi tulipotoka mahakamani tukaachana pale kama ulivyoona, na kesi imepangiwa tarehe. Lakini wakati tunarudi nyumbani, nahisi kijana wangu alikuwa mtu ambaye mwenye msongo wa mawazo. Kwa kweli nikaja kupokea taarifa kwamba kijana wangu amegongwa na gari. Na bahati mbaya hivi nilivyokuambia kwamba kijana wangu mimi amefariki. Hizo habari nimekuja kuzipata jana. Na kwenda hospitali nimekuta kweli kijana wangu amefariki. Tunatarajia kuzika leo. Nikasema si busara nikaacha jambo hili lipite kimya kimya bila kuja kukujulisha ndugu yangu.
Hiyo janja yenu kwisha jua hiyo, mnaenda kufuji cheti cha affidavit cha kifo ili unidanganye kwamba amefariki kesi ife. Huo ujanja tunaujua huo.
Nikasema mbona unakuwa huna utu wewe?
Hakuna janja kama hiyo, hakuna cha utu, kesi iko pale pale.
Mbona kesi iko wapi? Nimekwambia kijana wangu amefariki, nimepoteza. Afadhali kijana wako wewe amepunguza viungo. Kijana wangu amefariki, alafu unasema kitu gani mambo haya?
Haya, kama kijana wako amefariki, pesa yangu analipa nani?
Sasa pesa iko wapi?
Pesa iko wapi?
Pesa ipi unazungumza wewe?
Yaani yule afe afanyaje, hii kesi haijaisha. Mimi ninachotaka ni kulipwa tu, sio kitu kingine bwana.
Bwana wewe.
Wewe mbona kosa busara wewe?
Wewe unani? Hakuna cha busara hapo.
Yaani mimi nimepoteza mwanangu alafu wewe bado unaenda kudai pesa. Pesa nakulipa nani?
Kesi iko mahakamani.
Pesa nakulipa nani?
Utajua wewe.
Hebu kwenda zako bwana wewe.
Kwenda wewe sasa.
Wewe mjinga sasa.
Mimi siongei na wewe bwana.
Wewe ni mjinga, kumbe huna utu wewe.
Mimi naongea na mahakama bwana.
Atoka bwana wewe. Nenda bwana kaongea na mahakama yako.
Toka zako bwana. Mjinga wewe hapo.
Unaongea mtu mpumbavu kabisa.
Hii lazima kesi hii kesi lazima ufungwe.
Wewe ni mpumbavu.
Acha ujinga, unafungwa
Mimi nifungwe, mimi nifungwe. Mshtakiwa amefariki.
Kwenda kwenda wewe mpumbavu.
Sijawahi kuona binadamu ana roho mbaya kama wewe. Unajua fika kwamba nimepoteza kijana wangu. Eh? Hata 40 bado. Unakwenda tena kuchoma mkuki kwenye moyo wangu, si ndio? Unataka nini sasa kwangu mimi? Kipi ambacho unachokitaka kutoka kwangu mimi?
Hivi wewe unaelewa kwamba unapiga kelele za bure, na nitaenda kufungua kesi nyingine iwe ni marufuku kuja hapa nyumbani kwangu, kwa sababu hili jambo liko mahakamani, hili jambo lipo kisheria. Mimi sifeki sheria, mimi sio mtunga sheria. Acha sheria ziamue kama zilivyoamua. Hapa kinachohitajika ni milioni 30 tu mzee, 5 mawakili, 5 25 kwa sababu ya kijana wangu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kubadilisha. Sasa wewe uongee usiongee, upige kelele, sidhani kama ni muda wa mimi nawe kupigizana kelele. Takufungulia mashtaka ya kuja nyumbani kwangu kuja kunifanyia fujo.
Nikwambie jambo moja. Hivi tangu kijana wangu amefariki 40 ishafika?
Sijui mambo ya 40.
40 haijafika. Hatujachagua hata msimamizi wa mirathi. Leo hii napokea barua kwamba naitwa tena mahakamani mimi. Eh? Kwa kesi hii ambayo unajua mwisho wake.
Na ujiandae kwa jambo zito, jambo kubwa litakukuta kweli. Mimi roho yangu ishakufa ganzi. Bora wewe umezika mara moja. Mie mwanangu namuona kila siku, namuona kila ninavyomuona naumia. Utofauti wa mimi na wewe mwenzangu, ushazika, ushashukuru Mungu. Mie namuona.
Muue, muue mwanao, muue wewe.
Muue wewe sasa, muue wewe.
Si umeua mwanangu? Wewe umeua mwanangu kwa masuala mazingira yako.
Mie.
Umeua mwanangu. Wewe umeua.
Aha. Sawa.
Eh, unajifanya unamwachia Mungu kumbe unaenda kwa waganga, si ndio?
Sawa, mimi ningeenda kwa waganga nisingeenda mahakamani. Ningesema niende kwa waganga nisingefika mahakamani.
Mwanangu amefariki kirahisi rahisi tu, si ndio? Amefariki rahisi rahisi tu amefariki, si ndio? Eh? Sawa.
Sawa.
Asante. Ila nikwambie tu ukweli kwamba wanakuhangaisha na wanakudanganya. Au mawakili wako wanakudanganya. Hapa hakuna kesi. Mwenye kesi amefariki. Hata benki mtu akikopa pesa akishafariki hakuna deni la kulisiwa namna hiyo. Na anaweza kalisi kesi?
Jidanganye.
Wewe ndio unajidanganya.
Wewe unajidanganya wewe, kuna mrithi wa mirathi.
Mlisi wa mirathi.
Mrithi wa mirathi anarithi vyote vya marehemu kuanzia mali pamoja na madeni yake. Mpumbavu wewe.
Na kesi analisi yeye.
Anarithi kwa sababu ni kesi ya madai.
Kwa hiyo anakwenda kusimama mahakamani kwamba yeye kwamba amemgonga mwanao.
Tulia uone. Tulia wewe tulia hapo hapo.
Kitu kipi kweli wewe? Wewe uko vizuri?
Hivi unaitwa nani wewe?
Wewe uko vizuri?
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Samofi.
Haya, tulia bwana Samofi.
Wewe?
Mimi naitwa Tarabush Kifaru.
Kifaru eh? Basi umekutana tembo.
Sawa.
Tuangalie hizo za kopi hapo, tujue tunaweza kufanyaje kitu hivi.
Hamna. Haina shida.
Lakini nikwambie kabisa, kumbuka kwamba hii ni traffic case, ila kwa sababu una busara, acha tuendelee kwenda mbele, afu tuone haki itasimama kwa nani. Sawa? Hutoniona tena hapa. Sitokanyaga tena katika ardhi hii, na utakuja kunipigia magoti mahakamani. Nakwambia hii serikali ya awamu ya sita haina janja janja. Siku zote wanakwambia utu na kazi, wewe una utu.
Wewe fanya mpango uondoke. Hii kesi tuiache kama ilivyo.
Wanakudanganya hao, wanakuchukulia hela zako bure, unasikia? Ila mnakwambia hapa hutoniona tena.
Sawa.
Hutoniona tena.
Sawa.
Wewe huna utu.
Shauri yako.
Sawa?
Haina shida.
Okay. Ndugu yangu, mimi nimekuja kufuata busara zako. Kwa sababu kama ni kikanuni kwamba mimi nishashinda mahakamani. Kesi ya msingi ilikwisha kwisha. Nimeshinda mimi. Mwanangu marehemu alikuwa na haki. Na kweli mahakama imetenda haki. Sasa umekwenda kukata rufaa.
Shinikizo lako kubwa unataka nyumba ya marehemu iuzwe. Unakosa utu kiasi gani? Marehemu ameacha watoto. Marehemu ameniachia mkewe, yuko mjane pale, mimi ndio namwangalia. Leo hii ukitaka kuuza ile nyumba sio milioni 30, upewe sio milioni 25 zako, wabaki ni milioni 5, itawasaidia nini?
Na hiyo milioni 5 wenyewe wanachukua mawakili. Haisaidii chochote, hiyo milioni 5 ni ya mawakili.
Sasa haya, wale watoto wanakwenda kuishi wapi?
Hivi
Yule mke anakwenda kuishi wapi?
ngoja nikwambie bwana Samofi. Hivi unajua traffic kesi kwa watu ambao wa barabarani madereva, hata ukipita katika vijiwe wanasema ni heri umgonge mtu na gari afe kuliko ukamgonga mtu alafu akabaki salama, lazima atakusumbua. We ni mgeni, ndio maana ulivyokuwa unapayuka traffic kesi, traffic kesi.
Lakini mahakama silishatoa maamuzi.
Ndio maana wamekubali mimi kukata rufaa.
Kukata rufaa ni haki ya kila Mtanzania, ni haki yako. Una hiari kama hujakubali maamuzi unakata rufaa, lakini kukata rufaa haimaanishi kwamba wewe utakwenda kushinda. Hapana, haiko hivyo.
Sasa hapa unafuata nini? Yaani mimi wewe unanichanganya, wewe una uhakika. Lakini bado tena unakuja kuja kwangu.
Mkojani, mimi sitaki usumbufu. Kila kukicha mahakamani ndio sitaka mimi hichi hapa. Sasa nikwambie jambo moja. Umesikia? Zile milioni 4 mimi bado ninazo. Ninayo, hata ukitaka leo mimi nikupe. Futa hizo kesi. Tuangalie mbele jamani. Kwani tunaangalia kitu kimoja hiki?
Sasa mimi
Hivyo unavyojiona wewe mimi sina uchungu na mwanangu. Sina uchungu na mwanangu aliyepotea. Mwanangu amefariki. Nina uchungu naye vile vile.
Yaani mimi ndo nataka nikupe mfumo. Yaani kama mimi ndo ingekuwa mwanangu kafa napiga milioni 100. Hiyo mkono na mguu tu unakusumbua 30. Haya we mwanao kauliwa. We kaa na mimi nikukutanishe na mawakili, nikupe njia tufungue kesi. Tuungane kesi ziwe mbili tuokote. Sasa wewe unakuja unaniambia mimi mwanangu. Sasa mimi mwanangu, wewe.
Mkojani.
Yaani ndio ingekuwa mimi mwanangu kauliwa.
Wewe ulishaona mabasi mangapi yanaua binadamu hapa? Magari mangapi yanaua binadamu hapa? Nani amekuja kufuatilia hizo kesi? Wanalipwa vitu gani hao marehemu?
Sasa wewe mimi nikupe. Nenda pale Igunga kuna jamaa mmoja anaitwa George. Huyu George mkewe na mwanawe wamekatika mkono na mguu. Kalipwa pesa hiyo kajenga bonge la jumba Igunga pale. Ukifika tu ukiulizia George ni maarufu pale huyo jamaa.
Mkojani.
Kapata hela hivyo watu kibao wanapiga hela bwana.
Ni 10 kwa 1. Ni
Ndo katika 10 kwa mmoja ndo mie, nyie lazima mnipe milioni 30.
kesi ya awali umekwisha shindwa wewe.
Si tutulie sasa.
Mimi sitaki usumbufu.
Tulia, usije mahakamani, tafuta wakili. Usumbufu wa nini? Hiyo milioni 4 mpe wakili. Tulia, shida nini bwana? Unafungwa. Nyumba inauzwa kweli. Ona, ona. Ona mwanangu yule pale. Ona anavorukaruka kama kangaro. Alafu bado unataka nisamee kesi? Acha tucheze kaka. Uzungumzi? Naona umeniita hapo useme chochote. Kuna jambo gani?
Mimi baba nimekuita, naomba unisikize kwa umakini mzazi wangu. Kwanza nilikuwa naomba baba ile kesi uachane nayo. Nilikuwa naomba ile kesi uachane nayo kwa sababu baba, mimi mwanao nimelemaa, nilipata ulemavu lakini bado ni mzima na ninapambana na unanisi kila siku nipambane jinsi nilivyo. Lakini yule mwenzangu yule dereva amepata ajali na amefariki. Ukija kuangalia yule dereva ana mke ambaye ana watoto wadogo na wanamtegemea yule mama. Sasa leo hii mama, baba, kiubinadamu tu ukisema uendelee kufuatilia hii kesi unazidi pia kumuumiza yule mama. Ina maana yule mama anakuwa ni zaidi sasa ya mimi.
Haya bo kelele bana wewe. Wewe mpumbavu nini wewe? Si tunahangaika hapa kwa sababu yako. Napambana juu ya hii kesi. Nimehangaika kutafuta mawakili, nimelipa pesa, kila kitu kinakwenda vizuri. Haya sio mawakili tu, mpaka kwa waganga wa kienyeji nimekwenda. Ili kesi mambo yasiwe magumu mahakamani. Kesi tushakaribia kushinda, unaniambia niachane na mambo ya kesi. Aliyekufa amekufa, hukumuua wewe. Usiingilie vitu vya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Amekufa yeye, wewe hukufa, bado unaishi. Ameacha mali, anatakiwa akulipe. Hakuna kitu kingine hapo, ni kulipwa tu. Usiniambie vitu vya kijinga bwana, umeelewa wewe? Usijitie huruma ambao hauwezi kukusaidia kitu chochote. Ukumbuke sasa, kutokea sasa Hiyo huruma yako mimi ndo nitakayepata tabu kupitia huruma yako. Unaongea kitu gani wewe? Wewe mpumbavu nini wewe? Mjinga mkubwa. Tena usiniambie upumbavu wako, na ole wako utoke hapa uende mahakamani ukafute kesi, utanieleza. You bastard!
Mzee, mzee, sikize basi.
Ya Rabbi, ee Mola wangu, umenitia kwenye majaribu mja wako. Sipaswi kukufundisha kazi, ila mtihani Mungu mimi siwezi kuvuka peke yangu. Nimebaki na watoto Mola wangu, ili gurudumu peke yangu siwezi kuliendesha mimi. Mola, nashinda hata jinsi ya kuongea mja wako. Mtihani mzito umenikumba kuhusu hii nyumba na wanangu. Kesi nzito imeniheremea mimi, sijui naanzia wapi. Nyumba yangu inaenda kuondoka huku naiona kwenye macho yangu. Ya Rabbi, nakuomba unisimamie kwa hili Mola wangu. Nitangulie mja wako mimi, nitangulie babangu mkwe, ili hali kesi tushinde. Mola, nakuomba mjalie mume wangu kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja vya peponi, msamehe madhambi yake yote, tujalie upendo mimi na wanangu. Yaani baba, haki ya Mungu siamini kama kesi tumeshinda.
Umefurahi? Sasa hii ndio matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa, amiri jeshi mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameweka miundombinu rafiki kwenye mahakama zetu zote.
Suluhu Hassan.
Watu wanatenda haki, watu wanatenda haki. Pia tushukuru chama cha mawakili wametusaidia sana, lakini bila sivyo yule mpumbavu engetushinda hii kesi, simuona? Kwa sababu amezamiria, alikuwa anataka kuuza kweli hii nyumba.
Yaani baba, sio siri. Yaani moyoni mwangu nina furaha ya hatari.
Ndio.
Nyumba yangu sasa hivi ipo mikononi mwangu. Yaani nitakuwa huru mimi pamoja na wanangu.
Sasa hivi mwanangu, uko huru, ishi kwenye nyumba yako, ishi na watoto wako. Panapo na shida, basi mimi nipo baba yako, nipigie simu wakati wowote, pigia simu mama yako. Hatuna shaka kabisa. Mimi nataka wajukuu zangu wasome, walale vizuri, wawe na afya njema. Simuelewa? Hii serikali yetu, nchi yetu Tanzania, hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna. Umesikia? Sisi raia wote tuko sawa. Wala usio na shaka mwanangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Likitokea tatizo lolote linalohusiana mimi au watoto wangu, sina popote pa kukimbilia zaidi ya kwako baba na mama.
Yaani wewe tayari ushakuwa mimi ndio mwanangu tena uliobaki. Nimekwisha poteza mwanangu, lakini wewe ndio mwanangu uliobaki pamoja na wajukuu zangu.
Lakini baba, nimemkumbuka mume wangu. Nimemkumbuka mume wangu kwa nyakati hizi ambazo mimi nilikuwa napitia peke yangu. Kaniachia watoto, kaniachia familia, akaniachia mzigo mzito ambao nilishindwa kuubeba mgongoni mwangu. Lakini kwa mapenzi yako baba, umeninyanyua mimi kama mwanao. Umefanya utetezi wa nyumba yangu. Sina cha kukulipa babangu.
Wala usiwe na shaka mwanangu, wala usiwe na shaka, usiwe na huzuni kabisa kwamba mimi ni wako, mimi ni mzazi wako, niko tayari kwa lolote zile pale. Ndio maana alipofariki mume wako, kesi nilibeba mimi, muona nilikuwa nahangaika mahakamani, nahangaika wapi, kwa sababu tu nataka siku moja muendelee kuishi kwa amani. Nikwambie mwanangu, bado ni msichana mdogo sana. Mwanangu amefariki, sio hakurudi tena. Kwa hiyo ninachokuomba kwamba katika harakati zako, pilika zako, akitokea mtu anataka kuchumbia, anataka kuoa tena, ruksa mwanangu, wala usiogope, nifate, niambie, sawa, tujue tunaweza kufanyaje. Wala mimi sitaki tena uendelee kuzini, si ndio mwanangu?
Sawa baba, ila nitafikiria.
Hapana mwanangu, ni jambo la kawaida sana, sawa. Jambo la kushukuru, tumemaliza kesi salama na tena kwa ushindi. Hii ni kusema tu asante mama. Umeona eh? Asante kwa kila kitu. Asante kwa serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena.
Haya baba.
Haya mwanangu, asante sana.
Sasa wewe naomba tusubiri dakika kama mbili, sawa? Subiri. Baba, naomba kidogo uingie hapo, kuna kitu nataka nikuoneshe mara moja.
Haya.
Pole pole. Pole pole. Mzee, kuna kitu nataka nikuoneshe mara moja hapa.
Ndio.
Baba ingi, karibu. Karibu mzee. Karibu zangu.
Sasa sijakuelewa bwana Bonge. Bonge Bonge, sijakuelewa kabisa. Toka huko unaniambia ni surprise, hapa unaniambia karibu. Nini kinaendelea?
Mzee wangu. Na ndio maana mara kwa mara kwa kwamba una surprise na surprise na wewe, maana surprise yangu hii nyumba nimeinunua tena nyingine. Na sio nyumba tu. Hii nyumba ni ya kwako wewe.
Ah bana.
Ya. Na pia sio nasema nyumba, na hata pia usafiri ule pale ni wa kwako.
Hii?
Ile gari ni ya kwako babangu. Nataka nikuone ukiwa kwenye ile furaha yako ambayo nimekuzoea mzazi wangu.
Sasa haya mafanikio unayapataje pataje?
Baba, mimi ni mwanao na ni mpambanaji, mpiganaji, na unajua nilisema toka awali sitokata tamaa kwa sababu ya ulemavu ambao niko nao. Ulemavu wangu ambao nimeupata Mwenyezi Mungu alifanya kama njia ya mafanikio yangu. Leo unavyoona baba, natambulika na nchi, natambulika na kila jamii unayojua wewe. Natazamwa kama msaada au pia mleta mafanikio makubwa kwenye nchi hii. Mimi leo nafanya mashindano ya kuogelea kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Nasafiri nje kufanya mashindano. Nafanya mashindano ya pool table kitaifa. Nipo kwenye timu ya taifa ya Tanzania ya pool table. Nipo kwenye timu ya taifa ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu inaitwa Tembo Warrior. Nikiwa napambana ili nifikie malengo, nisikate tamaa kama watu wengine wanavyokata tamaa. Sijawahi kufikiria kukata tamaa mzazi wangu. Na ndio maana hata leo unaona nyumba, unaona gari na hata nyumba zangu zingine ni kwa sababu ya mapambano ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kufungua njia zote.
See.
Baba, Mungu akikupa ulemavu akunyimi njia. Kwa mimi baada ya kujiona ni mlemavu, niliona sasa niingie kwenye mapambano. Lakini na pia nimekuwa balozi wa walemavu wenzangu. Kupata ulemavu wangu mimi sio ndo mwisho, na kulemaa kwangu sio nimelemaa akili. Akili yangu bado inafanya kazi. Na leo hii mimi nimekuwa balozi wa walemavu wenzangu.
Leo kumuona mlemavu anakaa barabarani anaomba, mimi sitamani na sikuwahi kufikiria huko, na naamini hii leo inaonekana kwa watu, na wengi wamehama, wamekuja sasa kwenye fursa ambayo naifanya. Kuna wanaendesha bajaji, kuna watu ambao sasa wanacheza mipira, na tuko nao wengine ambao wanacheza pool table, na wapo ambao wengine wanaogelea. Kwa ulemavu sio mwisho wa maisha yako. Kwa baba yangu, naomba ile nunguniko yako yote leo iwe mwisho. Natamani nikuone ukiwa una fly unashangilia. Yaani mimi na wewe baba tuna
Na hebu twende ndani bwana nikaone kwanza.
Yes, baba wewe twende. Nakumbusha kitu baba. Yule mwanamke alioniacha yule. Sasa nataka niwe wanawake hawa wanne baba.
Wanne.
Na wewe naamini ndio utakuwa kipaumbele.
Ai, maisha hiyo.
Baba, nataka nikukabidhi funguo hapa hapa. Leo ukanifungulie mlango.
Ah, kijana wangu bwana umenifurahisha sana.
Twende babangu.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuomba msamaha kwa yote ambayo yalitokea pale nyuma.
Ya.
Maswala ya kesi, nadhani mwanangu ulikuwa hauko radhi na ile kesi, ndio maana pia sikufanikiwa, lakini pia nitatafuta muda nikaiombe msamaha ile familia, kwa sababu nahisi pia ni sababu ya yule kijana kufariki kutokana na msongo wa mawazo, depression aliyokuwa akiipitia kuhusu kesi ile. Lakini pia hapa nimepata funzo sana kwamba Mungu hakupi kilema akakukosesha mwema. Wewe ni hero, wewe ni best of the best.